Sana ni watazamaji wetu wa runinga ya Mafunzo New Curriculum. Ama kweli leo ni siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka wa 2020. Karibuni nyote katika funzo letu la leo, ambapo ilivyo desturi ya kila Jumapili majira kama haya asubuhi huwa nawapatia yale, yani vile viwango. Kwanza ninaanza na vile viwango vya maambukizi ya COVID. Ama kweli hiyo jana tumeshuhudia mambo ya ajabu, na sio jana peke yake. Katika mwezi huu ambao umetia tamati, mwezi wa 10, tumezidi kuona maambukizi yakienda juu, na ni kana kwamba Kenya sasa iko katika ule mkurupuko ule, imekumbwa na ule mkurupuko kwa mara ya pili wa ugonjwa la COVID. Ama kweli ili pia huitwa wimbi la pili la COVID-19, na tumeshuhudia nchi nyingi katika dunia hii yetu ambazo sasa zimerudia ile hali ya kufunga nchi kabisa. Kwa mfano hivi majuzi tumesikia nchi ya rais wa France, Ufaransa, Macron alifunga nchi yake kwani maambukizi yalikuwa yameanza kwenda juu kweli kweli. Hali kadhalika kule Ujerumani nchi pia imefungwa kutokana na maambukizi ambayo yamekithiri. Tukirudi hapa kwetu Kenya, ama kweli hali si hali tena, manake mambo yanazidi kwenda vile yasivyotarajiwa, hasa kuhusiana na gonjwa hili la COVID. Ama kweli ifikiapo hiyo jana, ni jambo la kutamausha sana kuona ya kwamba idadi ya wanaoambukizwa kila siku baada ya siku inazidi kupaa juu, na Wakenya kwa kiwango kikubwa wanazidi kuyapuuza yale maagizo ya Wizara ya Afya na kadhalika. Kwa mfano idadi ya maambukizi ifikiapo huko jana ilikuwa ni 55,192. Hao ni watu, ili hali wale ambao walikuwa wameaga dunia idadi kamili 999. Na hali kadhalika inasemekana ya kwamba hiyo jana peke yake, maambukizi ya hiyo jana peke yake tarehe 31 mwezi wa 10 walikuwa ni watu 1,990. Kiwango kikubwa cha watu ambacho hakijawahi kushuhudiwa katika Kenya hii tangu janga hili la COVID-19 lilivamia nchi yetu. Na pia tukiwa katika ile hali ya kuwapatia takwimu pia, ili wewe mwenyewe unapozidi kutopea katika kutozingatia ujue kile ambacho pengine kinakungoja hapo mbele, lakini hayo yote hatuombi. Ama kweli inasemekana wale ambao wanapewa huduma wakiwa nyumbani mpaka sasa, wale wako nyumbani pale ni watu 4,440. Hao ni wale wanatibiwa pale nyumbani, na wale ambao sasa hivi tunavyozungumza wamelazwa katika hospitali mbalimbali kuanzia kule Mbagathi na kadhalika, Aga Khan na kadhalika, ni idadi yao ni 1,119. Na wale ambao wanapumua wako pale katika hospitali na wanapumua huku wakitumia mashine za kuwasaidia, idadi yao kote Kenya ni watu 45, au ni wagonjwa wa COVID. Na wale ambao wako katika hali taabani, wale wagonjwa tunasema wako katika vyumba vya mahututi ICU, idadi yao ni 15 kulingana na habari za Mheshimiwa Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hiyo jana. Ama kweli tunazidi kuona maeneo mbalimbali ya Kenya yakizidi kupuuza, na kuna yale maeneo ambayo yanatambulikana kama hotspots, yaani maambukizi ambayo yamekithiri sana, na maeneo haya yanaongozwa na Nairobi ambayo inazidi kuongoza pale kileleni, hiyo jana ikiwa imeshuhudia zaidi ya watu 900 na kwenda juu waliokuwa wameambukizwa. Mombasa pia iko pale pale, Kiambu iko pale pale, hali kadhalika kuna maeneo mengine kama vile Mlolongo na maeneo mengine kama hayo, tukienda mpaka huko hata Nyanza wapi, Nakuru pia usiache nyuma. Lakini tunazidi kuona ya kwamba kulingana na pita pita zangu hapa mtaani, nimeshuhudia na kujionea mengi ambayo ni ya kutamausha. Kwa mfano ukianzia pale Mlolongo, paliitwa Mlolongo kwa sababu magari mengi hufuatana pale, ndiposa pakaitwa Mlolongo. Shughuli ule uhai wa starehe pale umeanza kurejea pole pole, na hali kadhalika ndiposa vile uhai unazidi kurejea, maambukizi nayo yanazidi kuuma mchanga. Kwa hivyo miji ambayo iko katika jiji, njia kuu ya kuelekea Mombasa, hususan Mlolongo pale, The River, Emali kule, Sultani Makindu na kadhalika, kule ni hatari kubwa sana. Ni lazima tahadhari zichukuliwe katika miji kama hiyo, maanake sasa watu wanazidi kutopea katika hanasa ambazo zinaweza kuwaingiza katika mtego huu wa COVID-19. Hali kadhalika maeneo ya Nakuru kule ukielekea katika bonde la Ufa, mambo ni kama yayo hayo. Sasa nikirudi katika upande mwingine, tuangalie, je, ni nini ambacho hasa kinachangia? Utaona ya kwamba kuna sekta mbalimbali ambazo zinazidi kuchangia janga hili. Kwanza kuna sekta ya usafiri, transport. Utaona ya kwamba wale abiria, wale wafanyikazi wa matwana, daladala na kadhalika, ama kweli siku hizi hakuna kitu kinachoitwa ati kunawa mikono ndiposa ingia katika matatu. Siku hizi mambo hayo yamesaulika na kutupwa katika kaburi la sahau. Wale ukiingia katika magari yenyewe watu wanasombwa na kusombeana kama magunia ya viazi. Ama kweli hawa watu katika sekta ya usafiri bila shaka wanaendelea tu kupuuza kila kuchao. Ukiingia katika baadhi ya mahoteli utakuta katika baadhi ya mahoteli yale maagizo yanafuatwa, maji yako pale nje, lakini je, ni wangapi kati yetu ambao tunanawa mikono? Tuende katika masoko yetu, Wakulima Market, Gikomba na kwingineko, ama lile soko liko hapo karibu na kwenyu, ni watu wangapi unaona wanavalia barakoa? Je, ni watu wangapi wananawa mikono kabla ya kuingia kwenye masoko? Hilo ndilo swali nyeti, maanake watu wanapuuza. Tutoke hapo twende katika mambo mengine kama sehemu za burudani. Na nikisema burudani namaanisha mabaa yetu. Juzi nilikuwa napita pita hapa na pale kutafuta habari hizi ambazo nawakabidhi leo. Kwa kweli yale niliyoshuhudia katika baadhi ya mabaa ya kutamausha. Na mimi kama mdadisi wa mambo ya habari, chochote kinaweza tokea, hasa wakati huu rais ako karibu kupatiana tathmini kwa taifa, ile hotuba yake kwa taifa. Chochote kinaweza tokea, maanake viwango vinazidi kwenda juu. Na hali kadhalika, bila shaka tukirejea pale katika shule zetu, shule zimekamilisha juma la tatu tangu tufungue. Ama kweli yale ambayo tumeshuhudia, mengine ni ya kutamausha, mengine tunatakana kuyaboresha sisi kama washikadau, wazazi, walimu na wanafunzi wenyewe. Kwa mfano, endapo wewe mzazi una mtoto ambaye ako katika grade ya 4, darasa la 8 na kidato, ama tuseme shule kidato cha 4, inafaa wewe hata kama mzazi uchukue jukumu lako. Maanake tunazidi kuona ya kwamba baadhi ya watoto wanatoka nyumbani bila kuvalia barakoa. Anaingia katika gari la usafiri bila barakoa, akifika pale kwenye lango la shule, hapo ndipo anakumbuka barakoa iko wapi. Tafadhali wazazi wa vyele, mmepuuza majukumu yenu. Msiachie walimu jukumu peke yake. Ushauri huu uko kila upande. Wazazi wasaidie, kaa chini, zungumza na mwanao, umwelezee athari ya ugonjwa huu. Mwelezee avalie barakoa. Hata akifika shuleni akae mbali na wenzake, maanake mwalimu hawezi kuwa kila mahali kama mvua. Hawa watoto wengi wao, nimesema na nikasema juma iliyopita kwamba wengine hawavalii barakoa wakiwa katika magari na wakiingia shule. Sisi walimu wanajaribu sana, na ningependa kuwapigia saluti walimu. Walimu wana kazi ngumu na kazi ya muhimu sana katika maisha ya mtoto pale shuleni. Mimi nikiangalia kwa undani naona mwanafunzi akiwa shuleni ndio ako salama zaidi kuliko pale majumbani, na ndio maana unaona waziri wetu Magoha na wale washikandao wengine wanazidi kusema watoto warejee shule. Kule kama vile tumeshuhudia huko ndiko wanakokaa, basi mtoto wako katika hali ya kuambukizwa. Kwa hivyo pale shuleni kuna changamoto si haba. Utakuta ya kwamba kuna wale ambao wanaona ni kama kitubio kuvalia zile barakoa, na kwa hivyo wakati mwingi walimu wa madarasa wanafanya kazi na walimu wote wameshirikiana, wanazidi kuchanga mbia kuona ya kwamba barakoa zinavaliwa kila wakati, watoto wanadumishwa pale madarasani. Na ili jambo jingine linaloitwa social distance, nakwambia ni kizungumkuti. Tumeshuhudia jana katika gazeti ya jana wakisema baadhi ya walimu na wanafunzi wameshindwa kuvalia barakoa. Hilo si jambo geni, manake kama mimi nafunza, mimi naona kweli tunajaribu, lakini endapo ni shule moja anajaribu, kule kwingine je? Lakini tumepewa jawabu na waziri kwamba endapo shule itakuwa na maambukizi. Hiyo shule itaharibia wale wengine wanataka kusoma, itafungwa peke yake, ndiposa hali irudie hali ya kawaida. Hali kadhalika kuna changamoto nyingine, kuna baadhi tu nimeshuhudia, maanake ninakuwa pale shule mapema, kuna baadhi ya wafanyikazi, kuna baadhi ya walimu wanaingia tu shuleni, lango la shule, na sheria ni unapoingia pale langoni ni sharti upimwe na kile kipima joto, hali yako ya joto la mwili iweze kubainika. Lakini naona wengine wanaingia tu, mtu anaingia tu. Na mimi naona hawa watu, hii ni hatari kubwa, maanake unaweza kuingia pale na wewe una viini na uambukizo wale wengine. Kwa hiyo tuchukulie hili jambo kama jukumu letu. Tusiingie tu katika shule zetu, tusiingie tu katika shule zetu pasina kuangaliwa. Wafanyikazi vivyo hivyo, mtu anaingia tu kama anaingia kwake. Kumbuka, unaweza kuhatarisha maisha ya watu wengi katika shule hiyo ambayo unachukulia jambo hili kama mzaha. Pia tunaambiwa tukae umbali wa mita 1.5. Tusisahau hilo. Hata ukiwa wapi, hata ukiwa ndani ya gari, hata ukiwa ndani ya darasa, msikumbatiane, msipigane pamoja na kadhalika. Mikono inawe, tumeweka maji kila mahali, nawa mikono unapoingia shuleni. Na endapo haiwezekani, pia kuna kile kieuzi ile sanitizer. Na tafadhali tafadhali, haya mambo ni mambo ambayo unatakana kuyajua kama vile tunavyojua kitabu cha Korani ama kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Na wakati huu hasa msimu wa baridi, jamani, huu ndio wakati maambukizi yanakithiri. Na tafadhali wananchi wa Kenya, ningewaomba na kuwasihi tuyazingatie haya. Na polisi wetu msilegeze kamba. Endapo mtu atapatikana hajavalia barakoa, achukuliwe hatua. Na ni wengi sana. Juzi nilienda katika mazishi, siku nyingine nikaenda katika kuhudhuria hafla ya harusi. Watu wavalii bwana. Unaangalia unakuta watu wavalii. Mikutano ya kisiasa ni vivyo hivyo. Hata wale viongozi wetu wanahutubia hii mikutano. Mikutano mingine inakuwa na umati bwana, umanyamanya wa watu. Lakini kati ya hao watu wote, kati ya hao mamilioni ya watu, kati ya hao maelfu ya watu, utakuta ni wachache ambao wamevalia barakoa. Jamani, tunaelekea wapi? Mwataka tufungiwe uchumi na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Rais Uhuru ambaye ni mpenda wananchi wa Kenya. Mwataka tufungiwe uhuru uchumi tena tuende wapi jamani? Na wakati tunataka angalau mambo yazidi kutengenea, wanafunzi wote warudi shule. Jamani, mwaka huu utaisha hivyo hivyo tu. Watoto wanaendelea kukua, nidhamu zinaendelea kuharibika, maadili yao yanazidi kuharibika kabisa. Na nimekuja kugundua kitu kimoja. Mtoto akiwa kule nyumbani ni hatari kubwa sana. Anaweza kuingiwa na msongo wa akili, anaweza kujiingiza katika mambo mafoto na mambo kama hayo. Kwa hivyo Wakenya tushirikiane na tuone ya kwamba tumeshika kikiki ile mikakati na maagizo kusudi tuweze kulipiga chenga ili gonjwa la COVID. Please subscribe, like ili tuendelee kuinua runinga yetu. Ndimi wako Mwalimu Mwangangi.